Mheshimiwa, tupo kwenye maombolezo ya kifo cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na wewe Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulimfahamu vipi? Na leo ukipewa nafasi ya kuweza kumzungumzia Benjamin Mkapa, utaanzia wapi?
Nashukuru kwa umri wangu mimi namfahamu Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu wa nchi yetu, ambaye leo hii tunamlilia kwa mapana na marefu. Nilipokuwa shule nilikuwa namfahamu kwa nyadhifa mbalimbali ambazo alikuwa ameshika. Sisi tulipokuwa shule tulikuwa tunajifunza na tunakaririshwa mawaziri. Nilimfahamu Rais Benjamin Mkapa akiwa waziri katika serikali ya awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere, akiwa waziri kwenye serikali ya awamu ya pili ya Ali Hassan Mwinyi, lakini vile vile yeye mwenyewe akiwa kiongozi mkuu wa nchi yetu, rais kwenye serikali ya awamu ya tatu. Rais Benjamin Mkapa amefanya mambo mengi sana katika maendeleo ya nchi yetu. Ameweka misingi ya uchumi wa kisasa wa nchi yetu. Yale yote ambayo unayaona hapa yanafanyika na yamewezesha nchi yetu kuingia katika uchumi wa kati, msingi wake umewekwa na Rais Benjamin Mkapa. Mkapa aliweka taasisi za mfumo wa usimamizi wa utendaji serikalini. Ninaposema mfumo wa usimamizi wa utendaji serikalini, aliweka utaratibu wa namna gani serikali ifanye kazi. Na alikuja na mipango mbalimbali na program mbalimbali ambazo ziliwasaidia wananchi. Kwa mfano, alileta program ya maboresho ya serikali za mitaa ambayo iligatua madaraka kutoka kwenye wizara kwenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa na kufanya serikali za mitaa zitekeleze wajibu wake wa kuhudumia wananchi, elimu, maji, afya, lakini vile vile serikali za mitaa ziweze kukusanya mapato kwa ajili ya kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Wakati ule nilikuwa nakumbuka serikali za mitaa zilikuwa zinashindanishwa na tulikuwa tunakutana Dodoma kwa ajili ya kupokea tathmini ya utendaji wa serikali za mitaa kila mwaka, na serikali ya mitaa ambayo ilikuwa imeshinda ilikuwa inapewa zawadi na ile ambayo imeshindwa ilikuwa inapewa haki yake vile vile. Rais Mkapa vile vile alileta utaratibu wa kupeleka ruzuku za fedha za maendeleo kwenye serikali za mitaa. Kwa kweli sisi ambao tunafanya kwenye Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa chini ya ofisi ya Rais, hatutamsahau Rais Benjamin Mkapa kwa maendeleo ya serikali za mitaa katika nchi yetu. Na yeye, kwa taarifa yako, Rais ndio Benjamin Mkapa ndio aliunda Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa chini ya ofisi yake TAMISEMI ambayo unaiona leo hii hapa. Lakini pamoja na hayo, huu ulikuwa ni mfumo mzuri sana wa usimamizi wa serikali za mitaa. Lakini pamoja na hayo, Rais Mkapa alianzisha taasisi mbalimbali ambazo baadaye zilifanya kazi nzuri sana. Taasisi kama TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambapo tunaona sasa hivi mamlaka ndio inakusanya fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo katika nchi yetu. Kupitia taasisi hizo kama TRA, tumeona nchi yetu imetekeleza miradi mikubwa sana, lakini nchi yetu imetoa huduma nzuri sana kwa wananchi na tumeingia kwenye uchumi wa kati. Rais Mkapa alikuwa rais anayewajali wanyonge. Yeye Rais Mkapa alianzisha TASAF kwa kutambua kwamba mwananchi wa kawaida, mwananchi maskini anahitaji kuwezeshwa, na yeye alivyoona kwamba njia nzuri ya kumtoa mwananchi Mtanzania katika dimbwi la umaskini uliokithiri ni kumwezesha. Kwa hiyo alianzisha TASAF na kupitia TASAF wananchi wengi waliondokana na umaskini. Na ndio maana katika kipindi chote tumeona kiwango cha umaskini katika nchi yetu umepungua sana, na ulianza kupungua wakati wa Rais Mkapa. Rais Mkapa alianzisha taasisi mbalimbali kama EWURA ambayo inasimamia masuala ya nishati na maji. Alianzisha TANROADS ambao wamejenga barabara nyingi nchi nzima. Ni mengi sana tunaweza tukasema aliyotekeleza Rais Benjamin Mkapa, lakini Rais Benjamin Mkapa alikuwa mwanadiplomasia mahiri sana katika nchi yetu. Alisuluhisha migogoro mbalimbali katika nchi jirani. Tunakumbuka wakati ule uchaguzi uliofanyika Kenya, wakaingia kwenye mgogoro. Aliyesimamisha ule mgogoro ni Rais Benjamin William Mkapa. Amewakilisha nchi yetu kwenye migogoro mbalimbali kama Burundi, Rwanda, Kongo DRC na nchi nyingine. Kwa hiyo Rais Mkapa yeye sio tu mwana wa Tanzania, lakini ni mwana wa Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo tunamlilia kiongozi wetu leo hii, kiongozi ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya Afrika ya Mashariki na maendeleo ya Afrika. Kwa hiyo ndio maana tunamlilia sana rais wetu Benjamin William Mkapa. Nitoe wito kwa wananchi na viongozi wenzangu, tuenzi yale yote mazuri aliyofanya Rais Benjamin William Mkapa. Tunamwombea Mungu rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunamwombea Mungu Mama Anna Mkapa pamoja na familia na Watanzania wote kwa kuguswa na msiba huu. Tunajua Rais Mkapa ameondoka, lakini kazi aliyoifanya itaendelea kudumu katika nchi yetu milele na milele. Ametuachia usia kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa My Purpose, My Passion, ambacho kupitia hiki kitabu amesema kitu gani alikifanya, kitu gani hakukifanya wakati wake urais, changamoto zipi alizopitia, lakini vile vile ametuambia namna gani tunahitaji kuwa wazalendo wanaoipenda nchi yao, namna gani tunahitaji kufanya kazi kwa bidii ili tusonge mbele.
Ukienda kwenye mitandao ya kijamii wapo ambao wanalaumu sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini jana rais bado hajazikwa, Watanzania wapo katika maombolezo, Chadema wamekwenda kwenye maandamano ya kumpokea Tundu Lissu. Labda kwa upande wako wewe unalionaje ile?
Sasa hivi tupo kwenye maombolezo ya kitaifa, kumwomboleza rais wetu aliyelala Benjamin William Mkapa. Nitoe wito tu kwa wananchi wa Tanzania, tuungane na rais wetu kwenye maombolezo haya. Baada ya maombolezo haya, baadaye tutarudi kwenye mambo ya kisiasa. Masuala ya kisiasa hayaishi, yanaendelea tu. Ni mfumo wa maisha yetu ya kila siku, tutaendelea. Kwa hiyo hatutaki hilo swala sisi litutoe katika mstari wetu, katika azma yetu ya nchi yetu ya kumpa rais wetu Mkapa hadhi anayostahili wakati tunamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele pale Lupaso hiyo kesho. Hayo mambo mengine yanayotokea sisi hatutaki kuyaangalia. Sisi tunaangalia ili swala ambalo lipo mbele yetu, maombolezo ya kitaifa. Wale wengine wanaoendelea kwa utaratibu wao wenyewe waendelee kwa utaratibu wao, kwa sababu tunajua wengine wametumwa. Tunajua wengine wametumwa, sio wao wametumwa. Sasa mtu akishatumwa, si unamwangalia anakuja kwa utaratibu gani? Atafika tu mahali mwenyewe utaona tu kwamba huyu alichotumwa sisi hawezi kutuondoa kwenye msimamo wetu. Sisi utaratibu wetu wa sasa hivi tangu rais wetu ametangaza siku 7 za maombolezo, tunaendelea nao. Baada ya hapo sasa tutazungumza mambo ya siasa.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba tuweze kumshukuru sana mkuu wa wilaya. Kwanza ameweza kumweleza vizuri sana Mheshimiwa Benjamin William Mkapa namna gani kwamba ametoka mpaka hii leo anakwenda kuweza kulazwa katika kijijini kwao kule Lupaso kule Masasi. Na hii kwamba sina budi kuweza kumtolea kofia mkuu wa wilaya kwa kuweza kueleza historia hii ambayo wewe ulikuwa hujui. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana kwa kunipa fursa hii.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 074224 0555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.